Sema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo hivyo wasio haki, au ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia wasio haki itapotea. Nisikilize kwa makini. Mungu tunayemwamini ni Mungu wa makubaliano. Ndio maana unapoenda kwa Mungu ukasema, Mungu, mimi ni maskini, mama yangu maskini, baba yangu maskini, nisaidie mimi, unapoteza muda. Ndio maana sio maskini wote Mungu anawasaidia. Ndio maana unaweza kuwa tajiri na Mungu akaendelea kukupa utajiri wakati maskini anakufa jirani yako. Havina uhusiano. Kwa huenda unaumia, sijui una mateso, una magonjwa, swala sio kulia kwa Mungu wangu niponya. Unajiuliza Mungu amesemaje katika ahadi zake? Mungu anaenda kwa ahadi zake. Kwa Mungu sio swala lingine lolote. Ndio maana ukisikia vita vya Kongo, wanakufa watoto 1000 wote. Wanachukua kisu, wanachana matumbo ya kina mama wajawazito, wanaua na watoto na bado wanaendelea kuishi. Havina uhusiano. Nataka tu ujifunze kuhusu Mungu. Mungu ana makubaliano. Mungu haendi vinginevyo. Mungu tunayemwamini ni Mungu wa nini? Makubaliano. Sasa sikiliza kwa makini. Katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza tuliyosoma, amesema hivi. Nisikilize. Anasema ufanye mambo matatu yafuatayo, alafu mimi nitafanya mambo matano yafuatayo. Anasema hivi, cha kwanza, jitahidi uwe unakwenda kanisani kusikiliza neno la Mungu. Jitahidi uwe unasoma neno la Mungu. Jitahidi uwe unasali kwa maisha yako yote. Sikiliza, mambo mangapi? Matatu. Anasema mimi nitakufanyia vitu vitano. Cha kwanza, wewe ukifanya hivyo, alafu anakuambia cha mambo manne. La nne, anasema usikae na watu wenye mizaha, mdomo wako uwe makini, usianze kuongea ongea tu, usipende kuropoka ropoka, tulia. Kwa mambo manne. La kwanza, jitahidi unahudhuria kanisani, jitahidi unasoma neno la Mungu, jitahidi unaomba, jitahidi kuzuia midomo lako hilo bakuli lako, kuwa makini, usiongeongee chochote unachokisikia, ongea kitu ambacho umefikiria kwa makini, umemwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukifanya mambo hayo manne, mimi nitafanya mambo matano. La kwanza, anasema utafananishwa na mti ambao umepandwa kwenye mito ya maji, ambao mti ukipandwa kwenye maji ambayo yanatembea yakauki, manake majani yake hayatakauka, yanakuwa green. La kwanza. La pili, anasema utazaa matunda kwa wakati wako. Matunda nini? Matarajio, matamanio. Mungu wangu nataka kuwa na gari, Mungu wangu nataka kuwa na nyumba, Mungu wangu nataka nitoke kwenye umaskini, Mungu wangu nataka kuendelea mbele, Mungu wangu nataka nifanikiwe kwenye masomo yangu. Anasema utapata. La tatu, anasema kila utakalolifanya, ukifanya lolote chini ya jua ambalo ni jema, litafanikiwa. La nne, anasema Mungu atakuwa upande wako siku zote za maisha yako. La mwisho, anasema mtu yoyote akisimama kutaka kupambana na wewe, yule mtu atapigwa. Upigane vita wewe. Vita ni vya nani? Vya Bwana. Huyu Mungu ni mzuri wapendwa, lakini Mungu unatakiwa umuelewe. Mungu hatuendi naye tu hivi hivi. Mungu ni Mungu wa nini? Makubaliano. Kwa wangapi wanasema Mungu tatii mambo manne? Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari? Haleluya. Sasa sikiliza, kili maneno haya. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika. Asubuhi hata jioni, rehema na fadhili zako kwa ajili ya watu wako ni mpya Bwana. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakubali neno lako, nami naingia kwenye mapatano kwamba Mungu wangu nita Kila nalofanya lifanikiwe. Sema, e Bwana, nakuomba nizae matunda yangu kwa wakati uliokusudia. Sema, e Bwana, nakuomba katika jina la Yesu ukae pamoja nami, kwa sababu nimekuja kanisani. Baba, ninaomba mtu yoyote, mamlaka yoyote, maadui yoyote, wachawi wowote, washirikina wowote waliosema tutaona, Baba, naomba asubuhi ya leo ukawaonyeshe wewe, wapige Bwana, waangamize Bwana, watoeshe Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba vita vyovyote vilivyoinuka juu ya maisha yangu, ewe Bwana, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, katika jina la Yesu. Uchawi wa aina yoyote ambao umechukua nguo yangu, umechukua mguu wangu, umechukua nywele zangu, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninarejesha nywele zangu, ninarejesha nguo zangu, ninarejesha miguu yangu. Baba, ninaomba ulinzi wako juu yangu, juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Nami nakuahidi Bwana, nitakuimbia, nitakuchezea, nitakushangilia katika jina la Yesu.